Hii leo waliharibu zaidi ya visanduku 100 vya kuchezea kamari. Hii ni kutokana na kuenea kwa mchezo huu ambao sasa umeingiliwa na watoto wa shule. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa gharama ya shilingi 10 tu, visanduku hivi vina uwezo wa kukupa hela zaidi ama upoteze maelfu pia. Na sasa mchezo huu umeenea na kutishia utaratibu wa maisha ya wenyeji wa Kisumu, huku wote wakubwa kwa wadogo wakipoteza hela zao na maisha yao kwa mchezo huu.
So as security agents of Kisumu East, today we want to declare that there's no single gambling box within our area of jurisdiction, and we shall continue with the raids.
Yaani tumeunda mbinu, tunatumia watu naita wale ambao ni makachero. Hata ikiwa utaficha mtambo kama huu chini ya kitanda, tutakusaka.
Viongozi hawa wanasema vitongoji duni vimeathirika pakubwa na baa hili la kucheza kamari, ikalazimu visanduku viharibiwe.
We have realized that even our economy is being affected, because even the Mama Mandazi now cannot get the 20 shillings that is normally used to buy the mandazis, because everybody thinks that they can get easy money when they gamble.
Serikali sasa inafanya juhudi kuhakikisha kwamba biashara hiyo imepotea. Kevin Ogutu, KTN News.
Maafisa wa usalama katika kaunti